Ulinzi wao unakuwaje, yani ushahidi wao hauta affect usalama wao. Angeitolea maelezo ili watu waelewe, wapunguze ule uoga, kwa sababu bila ushahidi wa eyewitness kesi kidogo itakuwa ngumu, na eyewitness wako wengi sana, na wazuri zaidi ni wale ambao wameumia, either wamepigwa risasi za miguu. Na jana kuna swali liliulizwa hapa, ili kuexpedite nani hii kesi isikilizwe haraka, mojawapo ni kusema kwamba wale mashahidi ambao walipigwa risasi wanatafutwa, wanawindwa na serikali au wana tishio la kuuawa. Kwa hiyo wakiwepo wale mashahidi, affidavit zikawa nyingi kuonyesha kwamba watu hawa na hawa walidhuriwa kwenye maandamano na wana threat ya kushambuliwa, ushahidi wao utapelekwa haraka haraka, yani kesi itapelekwa haraka haraka ili ushahidi uchukuliwe ndani ya muda mfupi. Nafikiri hilo swala angelifafanua zaidi ili watu waondoe uoga na wajue namna gani watatoa ushahidi.
Okay.
Ni hayo kama.
Labda hilo ulijibu moja kwa moja sasa Abili. Okay, nani? Okay, Patrice fresh. Abili, unaweza ukalijibu moja kwa moja hilo.
Okay. Asante sana kaka Patrice kwa kuuliza hii swala ambayo kama ulivyokuwa umesema peke zetu jana tumekuwa tumejaribu kuifafanua. Kwa hiyo wacha nijibu kwa ufupi hivi kidogo. Kwanza inawezekana tukitumia neno ya affidavit watu wasifahamu, kwa sababu affidavit sio kama ni English ile ya kawaida ambayo ya kuzungumza. Kwa ufupi, ndugu yangu, affidavit kimaana kabisa, maana yake ni kiapo cha maandishi ambacho chenye ukweli mtupu. Kiapo cha maandishi chenye ukweli mtupu ambacho kimeshuhudiwa aidha na mtu ambaye ameathirika ndio anaweza kutoa hicho kiapo, ama mtu ambaye anawajua walioathirika, kama ni mimi ndio nimechukua sehemu hiyo. Na kiapo hicho unapokifanyia maandishi kinatakiwa kiwe na mambo yafuatayo. Kama kabla hatujafika huko, nitoe tu kama elimu kidogo. Kwanza, hatua ya kwanza ikiwa ni kiapo cha maandishi, yani iwe umeandika na kuna watu ambao umeapa mbele zao, na wale watu wanaweza kuthibitisha kama umeapa kweli mbele zao. Na kuna kitu inaitwa affidavit structure, muundo ile ya affidavit. So kabla sijafika kukwambia kwamba mtu ufanye ama usifanye, naomba kukupa maelezo kidogo inakuwaje hiyo affidavit. So kuna kitu inaitwa header, kichwa ya affidavit ambayo inatakiwa utoe jina lako la kiserikali halali, wape tarehe yako kuzaliwa, uambie uraia wako, nationality yako, utoe contact information, lakini peke zako unaruhusiwa usitoe mawasiliano yako ikiwa unahisi huko salama sana kuachia, lakini mimi nimetoa. Na jambo la tatu, unatakiwa utoe location, wapi unaweza kufikiwaje, yani watu vipi wanaweza kufikiaje. Jambo la hiyo ya kwanza. B inatakiwa inaitwa kitu sworn statement, yani hiyo kiapo yenyewe, hapo ndo unaanza kuwapa, unaandika kwamba mimi ni Habil, kwa heshima kabisa ninathibitisha na ninaapa kwamba maelezo yote ambayo ninaandika hapa ni ya ukweli kwa mujibu ni ya ukweli kabisa kwa mujibu vile naweza kukumbuka, ama kwa mujibu vile ninavyokumbuka mpaka sasa hivi. Iwe written statement ikiwa imeandikwa. Alafu pia affidavit ilikuwa ya kitaalamu zaidi, kuna kitu inaitwa background. Unaweka historia yako, we ni nani? So mimi nimeandika ni nani, nimezaliwa wapi, natumia uraia gani, nimewaambia elimu yangu, nimesoma vyuo gani na kwa mwaka gani, ili kwa sababu kama wanataka ku cross check, kuthibitisha waende hivyo vyuo. Nimewaambia so mimi ni nani, na nikawaambia sasa hivi natumika wapi, natumika wapi, kwa maana wapi nafanyika makazi. Jambo la tatu, unatakiwa uelezee una uhusiano gani wewe uliotoa hicho kiapo na hiyo balaa ambayo imetokea. So kama mimi nimesema mahusiano yangu, kwanza mimi ni nchi ambayo nimezaliwa na niko na marafiki na ndugu na majamaa ambazo wameathirika kwa moja kwa moja na hawapo na uwezo wa kujisemea kwa taaluma hii. Na pia ninatoa elimu kupitia mitandao ya kijamii kama TikTok, na nikaiweka mpaka TikTok jina ambayo ninatumia kueleza zile kupeana elimu. Jambo la tatu ambalo ni zito kabisa, unataka lazima ukae na watu wakufahamishe ikiwa haujui, inaitwa chronological statement and facts. Sasa hapa ndio unatakiwa sasa uweke tarehe. Kwa mfano tarehe fulani, mwaka fulani, saa fulani, uweke na muda, imetokea hivi wapi, uandike ni Mwanza, sio kama ile Tanzania tu, lazima useme wapi, ni Mwanza, address hii, kimetokea nini, polisi wa aina gani, waseme ni majeshi, wamevaa uniform, hawajavaa uniform, au polisi unaandika wenye namba gani, na nini kimetokea, unaandika imetokea ni hichi na hichi na hichi, umeonaje? Pia unatakiwa uthibitishe, na baada na unathibitisha kwa ulichokiona, unathibitisha kwa uliosikia kwa masikio yako, na unathibitisha kwa mambo uliokuwa umeyahisi wakati hiyo jambo linatokezea. So nikaweka hizo habari zote. Alafu jambo la nne jingine, kuna kitu kinaitwa evidence list attachment. Maana yake ni uambatanisho ya ushahidi wa yale mambo ambazo wewe umeyasema. Sasa mimi nimeambatanisha ushahidi ambayo nimeitolea metadata na ambayo iko na international legal standards, kwa maana yake iko na vigezo vya kimataifa kuthibitisha kwamba hizo taarifa nimewapa ni za kweli. So nimeweka picture, nimeweka video, nimeweka radio call frequencies, nimeweka GPS movement, nimeweka mambo mengi sana. Na sijaweka mimi kwa picha tu, nimewapea pia kuna mfumo wa OTP ambayo nimewawekea link, wakiingia hapo wataona zile video. Ukiiacha peke zake picture, lakini nimewapa link ambayo peke yake anayo uwezo wa kuingia akaona video moja baada moja, na ina uchambuzi yake ya metadata, ina uchambuzi yake. Alafu kuna kipengele ambayo unatakiwa uelezee madhara gani imetokezea. So unaweza ukasema ayo mauaji imewaacha watu mayatima, wataje kama mali, watu waliopotea kwa idadi gani, watu waliokuwa bado wanaishi kwa hofu ni wangapi. Mimi binafsi nimeweka watu ambao nimeiambia mahakama ya ICC kwamba wakiniruhusu kutoa hiyo ushahidi, nimewaomba wanipe muda mchache tu niwapelekee mashahidi ambazo ziko na madhara. Na kisheria naweza kutumia affidavit yangu ambayo nimeipeleka ICC, nikaituma Tanzania kwa ubalozi ya nchini Uholanzi, kuambatanisha na majina ya watu ambayo nawataka wapelekwe hapo Uholanzi, Netherlands, kwa ajili ya kutoa shahidi, kwa sababu mimi niko na affidavit nimeiapa mbele ya malawyer wawili na malawyer ambao wako na license na wame attach license zao kama mimi nimeapa. So niko na mpango hiyo ya kuwaombea baadhi ya watu ruhusa ya kuingia Europe kwa ajili ya kuja kutoa shahidi na usalama zao kupitia affidavit ambayo niko nayo, lakini bado tuko tunafanya research. Kuna mtu mmoja namtafuta sana, yule ambaye alitupa ushahidi wa namba ya gari, ushahidi wa namba ya polisi. Ni mtu namba moja ambaye namtafuta sana. Sijataka hii jambo kuiweka wazi kwa sababu asije akafikiwa, lakini ni
Huyo mwache, nitakwambia mimi tu kwa pembeni, sawa? Namjua.
okay. Kwa hiyo kuna majina ya watu tutaituma hiyo affidavit kwa ajili ya kuweza kuruhusika kuingia, na ili tuitume, ninasubiri confirmation letter ambayo kisheria nimepata taarifa leo kwamba nitaipata early December, yani mapema December, maybe ndani ya wiki ya mwanzo December nitakuwa na barua ya confirmation kwamba niko na kiapo halali ambacho kipo hai bado, kiko ICC, na niko na ruhusa ya kuziombea watu ambazo nimewataja kwa kiapo yangu wapewe ruhusa, wakufunguliwe milango ya kuingia Europe haraka kwa ajili ya kuja kutestify, kuja kutoa ushuhuda. Kuna alafu mambo ya sign nimeweka sasa.
Kwa nini nataka watu waandike affidavit? Kwa sababu tukiandika affidavit hasa hasa kusaidia kufanya maandishi pamoja na kusaidia kupaza sauti, na maloya hao hao ndio waliwatumia wametuma taarifa mpaka kwa macongress za Marekani juu ya nini inaendelea Tanzania. So kuna mambo makubwa sana inaendelea, tutazungumza kwa ukamilifu ikifika wakati sahihi. Lakini mambo ni makubwa sana na ushindi wetu umekuwa ni jambo la lazima, kwa sababu hii maandamano sio maandamano ya kwenda kuomba jambo, ni maandamano ya ku paralyze jambo ambalo tunalimiliki peke zetu. Kwa hiyo mkuwe na amani sana na tutangulize maombi sana na tumweke Mungu wetu mbele katika kila jambo, na tukubali kuteseka kama vile Mungu yetu our Lord and Savior aliteseka kwa ajili ya umma yetu. Kwa hiyo mkuwe na amani na mkuwe na furaha. Hizi mapambano ni makubwa sana, na ushindi wetu ni mkubwa sana. Hivi sasa hivi polisi kutoka IGP na watu wa Ikulu wanagombana naye, wanafanya ni mambo mingi, tutakuja kuzungumza ile kama siku inavyokuwa inakuja, lakini tukue focus hapa, halafu tuone vipi inakuwa. Na pia nimeletewa message, nimeambiwa kwamba leo Haji Omar Kheri alikuwa na rais. Kuna watu wameona mpaka picha somewhere, alikuwa kasafiri huko Madodoma ama Maarusha kama
Nilikuonyesha Abili, hujaiona?
No, sijaiona.
Ulikuwa usema ulikuwa unaongea saa zile, ulikuwa uelewi tu. Nimeiweka saa zile hapa. Hii hapo.
Ya, umeona yule mjamaa wa nyuma ndio tulikuwa tumemzungumza. Kwa hiyo mimi nanyamaza hapa sasa, tuwasikilize na kaka zetu wengine akiongea, lakini hiyo ni taarifa ambayo nimewapa. Asante.
Okay jamani, pandisha tena watu wa maswali. Au DJ kama upo unaweza ukaja kusoma comment za mabango. DJ kama upo unaweza ukaomba kupanda. Sijui kama upo. DJD nilikuona uko chini kabisa huko. Ngoja nikuinvite.
Alright, nashuka kidogo kupokea simu muhimu. Nashuka kidogo. Samahani.
Okay. Basi tutaandika lakini usitakuwa unasikiliza maswali huko chini. Jamani, mfollow huyo dada hapo juu. Mfollow kesho afungue nani? Afungue live, wamebani account yake. DJ ni omba hapo. DJD omba usome comment za mabango. Wakati tunamsubiri Abil aje amalizie hiyo section ya tatu. Ana mambo ya section ya tatu, kuna mambo yanakuja mengine moto moto. Huyu mtoto ni kiboko. Karibu DJD.
Okay. Anko Sama, uko poa?
Niko poa, niko poa.
Okay. Hello guys, basi naomba mwandike ambayo mmeandaa tujue mmeandaa bango aina gani.
Weka net yako vizuri.
Kila mtu mahali alipo aandike. Unisikie, sikike.
Hapo unasikika saizi.
Anko, okay. Guys, andika test yako, andika message ambayo umeandaa ya bango lako. Bango lako umeliandika vipi? Andika hapa niweze kusoma umeandika bango lako vipi guys. Shaleo we makombolelo. Guys, niambie uli na bango lako umeliandika vipi ili tuome, tujue.
lako umje wetu. Makomboleo ndo ngoma yenyewe huko. Big up sana ndugu yangu. Niandikie bango lako umeliandika vipi? Anaitwa Beta anasema nimeandika Samia must go, linafaa sana. Big up sana Beta. Anaitwa Yusla anasema mashallah, mpe umri mrefu amen. Na hisi anamzungumzia Habili. Hisi andika, umeandika bango lako vipi? Anaitwa Innocent anasema nimeandika free Lissu now. Okay. Anaitwa Ukombozi anasema nimeandika Gaza Nation. Hii sidhani kama imekaa sawa hii. Anaitwa David anasema Abili asijihusishe na mapenzi, awe makini sana. Okay. Na hii tayari hii mada imeshaisha. Anaitwa Misimba anasema nimeandika Samia must go. Nadhani linafaa kabisa guys hili. Okay. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Matelepa anasema TCRA na polisi msimtumie meseji zenu. Okay. Guys, niandikie bango lako umeandika vipi? Anaitwa Rosaline anasema nimeandika free pole pole. Ya, na hisi linafaa kabisa guys hili. Okay. Anasema Habili possible make automatic S kwa watu wote wanaotumia line zote kuhusu Disemba 9. Ujumbe usambae sana huu. Okay. One Love Yes anasema DJD muulize Habili kama uwezekano ya kudhibiti mitandao ya simu ili SMS imenikimbia hii. Kijana Mwandambo anasema mbunge afike darasa la 7 tu, inakuwaje dereva wa mbunge afike form 4? Ina hii. Anaitwa Kaibela anasema Habili Sibo make automatic SMS kwa watu wote wanaotumia line. Okay, nice, tayari ishaisoma. Anaitwa Smart anasema James kutoka Arusha, nimeandika free pole pole. Yeah, hii imekaa poa sana guys. Anaitwa Winnie anasema Tanzania is bleeding. Okay. Imekaa poa pia sana hii. One Love anasema nimeandika free tu, na hisi inafaa kabisa. Anaitwa Sigi anasema Samia Suluhu Lisan killing must go. Big up sana ndugu yangu huyo Sigino kutoka huko sehemu ulipo. Anaitwa Apple imeandika Samia achia nchi yetu na genge lako pia muondoke wote. Big up sana. Si halam sema must go. Huyu ameandika hivyo. Anaitwa Hassan Villas anasema nimeandika Tanganyika, Tanganyika maskini. Tatizo ni ufisadi wa watawala. Okay. Anaitwa Tanzania nimeandika Habili ndugu tunakupenda, asante bro. Okay, na hii tayari ni ya muda kidogo hii. Anaitwa Mdudu, asante Mdudu kutoka Gaza. Bango ni this country imenikimbia testi. Hii testi ya Mdudu imenikimbia, na hii ilikuwa ya maana sana hii. Mdudu, Mdudu, Mdudu.
Neti yako huko DJD leo inatuzingua. We stop kidnap, wanamtandao wafilisiwe. Tunataka katiba mpya. ICC take action for mass killing. Ushahidi lazima, amani kwanza, hatutaki kuburuzwa. Udini sio njaa yetu. Hapa tunasoma mabango. Samia kibibi lazima anyongwe. Justice for Tanganyika.
Yeah, anko hapo, anko vipi hapo? Nimekaa sehemu poa eh?
Hapo saizi nasikika. We need new Tanzania.
Ako sama?
Hapo nasikika.
Okay. Hapo fresh eh? Basi nianze na huyu anaitwa Mr. Izo. Anasema Mlilo Anyongwe. Nitamwekea. Anaitwa Miki Po anasema we demand freedom justice and preference. Okay. Anaitwa Tanzania Gen Z anasema kutoka kwa Tanzania Gen Z new tunataka katiba mpya, stop wauaji. Okay, big up sana ndugu yangu. Anaitwa Mima Sweet anasema poverty must be stop. Okay, anaitwa Sinolita anasema vipi kuhusu mikoa mingine?
Sijajua huyu nini inamaanisha. Anaitwa Surprise TZ anasema tuna deki damu zilizomwagika tarehe 29, Samia must go, CCM must go.
Unasema?
Anko Sama, unaongea na simu unaongea huku? Unaongea huku? Anko Sama?
Naona anaongea na simu, endelea.
Anko Sama, unaongea huku? Anaongea na simu eh?
Itakuwa anaongea na simu, endelea.
Okay. Anaitwa Mr. B anasema Sama awe balozi wa Cuba. Linus anasema katiba mpya yuko wapi? Polepole damu za ndugu zetu zinalia, alizini iko wapi mili yao? Yes, huyu ameandika hivyo. Anaitwa Electrical Engineer anasema nimeandika mama Mwano must go. Okay. Anaitwa Silos anasema nimeandika how about Mwanza, Mbeya, Arusha and Dodoma, where is UN? Anasema anaulizia UN iko wapi kwa Mwanza, Mbeya, Arusha na Dodoma pia. Nahisi watakuelekeza baadaye hapa. Anaitwa mimi ni ukweli anasema swali, mmejiandaje na wale ambao ni lazima watoke ili waweze kupata chakula? Sijajua ile swali vipi. Anaitwa Doctor anasema jamani, wameenda kukufuru makaburini Kondo. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Mzalendo anasema haki kwanza, amani itafuata. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa Munya anasema freedom is not silence. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa Mtoto Gwajima anasema same must go, tunahitaji katiba mpya. Okay. Anaitwa Ludidimi anasema nimeandika kodi zetu zinaenda wapi na hakuna maendeleo. Big up Tanzania. Anasema Tanzania Gen Z anasema kutoka Tanzania Gen Z, New Samia achukuliwe na ICC. Anaitwa Kabi anasema katiba sio kitabu tu ndio kilikuweka hapo. Step down now. Okay. Anaitwa Tausha anasema katiba mpya hatutaki watekaji. Big up sana. Anasema kutoka huyu anasema anaitwa My Life. SMS nakimbia ise. Anaitwa Nshanga anasema bila haki. Vampire anasema Mange anauliza watu wakutanie wapi, naomba kama kutakuwa kuna mtu anaweza kumwagika wapi, tunaanzia Sativa. Big up sana. Anaitwa My Life anasema ndugu zetu ni mashujaa, hakuna kifo bora kama kupigania haki. Big up sana ndugu yangu. Rudima anasema Samia kibibi lazima anyongwe. Big up sana. Mkulu anasema wauaji wawajibike, Tanganyika ni yetu sote. Big up sana ndugu yangu. Nchi yangu anasema bila haki hatutaki wawekezaji Tanzania, wote warudi kwao. Big up sana ndugu yangu. My Life anasema ndugu zetu ni mashujaa, hakuna kifo bora kama kupigania haki. Yes. Anaitwa Fina anasema Gen Z Tanzania tuko fire. Big up sana Fina kutoka pande zako pia ulipo. Anaitwa Tanzaniano anasema mwacheni Samia anizalie kwa jamani. Huyo atakuwa anataka haliwe kichwa huyo. Anaitwa Mwantelopo anasema Samia CCM imekataliwa na Mungu. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa nani huyo? Lolibini anasema Samia aondoke yeye na genge la wahuni wote waondoke pia. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa Kombozi December 9 anasema hakuna kiwango cha umwagaji damu kitakachozuia kutafuta haki. Hakipo. Okay, big up sana ndugu yangu. New Freedom anasema hatutaki muungano wenye masharti ya chako changu, changu changu. Hii kweli imekapoa sana hii. Anaitwa Frind Machado anasema Tanganyika ni ya Watanganyika. Hii nayo imekapoa sana hii. Tanzania anasema kutoka kwa Tanzania Gen Z, New Polepole, Free Lissu, Free Nifa na wazalendo wote. Okay, ameandika Free Polepole, Free Lissu, Free Nifa na wenzake wote. Big up sana ndugu yangu. Giatili anasema no justice, no tourism.
Najua. Yeah, hilo imekaa poa sana hii. Ludi Bima anasema Samia haondoki yeye na genge lake la wahuni wote. Big up sana ndugu yangu Rubini. Anaitwa Sachiko anasema maisha magumu mwisho. Okay. Anaitwa EQRA anasema we need a new constitution, stop killing us. Big up sana ndugu yangu. Anaitwa Darius Water anasema free Tanganyika. Okay. Anaitwa Kabi anasema we want a audience of our love one, we want to build with a dignity. Anaitwa Charlie PGP anasema Samia must go, must go, must go. Anaitwa Free Freedom anasema hatutaki muungano, na tayari ishaisoma. SMS guys ni nyingi sana sana sana.
DJ. Okay, DJD basi.
Tuko nao sana hadi wateme nyama. Akosama ulikuwa unaongea na simu?
Kuna kipindi naongea na simu, nilikuwa naongea na simu. Nasema basi wewe malizia hapo apande.
Akosama?
Nimeshakuelewa. Nasema malizia hapo.
Okay, hapo hamna shida. Tulikuwa tunakusikia huko.
Hapo utarudi tena ili Abili apande. Tuendelee na nondo kidogo.
Hakuna shida, hakuna shida anko.
Okay. Abili unaweza ukabonyeza request. Unaweza ukabonyeza request. Kwa hiyo
Yeah, kidogo yes. Basi guys, andika test ya mwisho. Kama sikuisoma irudie hapo, ilifanya pia irudishe tuweze kusoma.
basi jamani, ndio hivyo. Abili bora pande kwanza. Nadhani mmesikia. Huyo ni DJD, huyo DJ wetu siku ya kubeba nchi ndo atakuwa ni DJ wa taifa. Atakuwa ni DJ wa taifa. Nadhani Abili atapanda, labda nani huyu Kabiki, unaweza ukauliza swali. Nataka maswali kama mawili matatu. Abili anapanda sasa hivi aje ajibu hayo maswali. Tulikuwa tunapata kwanza elimu ya mabango. Kwa hiyo jamani, mnaona hiyo hapo mabango, naona mmepata idea kubwa. Nani nimekupandisha hapo, uache swali. Neema uliza swali hapo, afu baadaye nikushushe, afu utaliandika Abili anakuja yajibu ili aje amalizie hiyo mada iliyobaki.
Asante kaka Sama.
Kwa ambao ndo kwa ambao, subiri kwanza na kwa ambao mliochelewa kujoin,